Kwa mfano ule niliona pale juzi, Yanga tuna uwezo wa kushinda tuzo ya mashabiki wanaojaza zaidi viwanja Afrika kama tutaamua kwenda viwanjani na kutumia pesa. Lakini ndo tushazoea bure. Halitaondoka kwa kuondolewa Mangungu. Litaondoka kwenye kuendelea hapa timu ilipokuwa ijengwe tena. Unasubutu kusema Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi Afrika.
Ile supu ya juzi ile.
Yes, kwa sababu kama alipungua wale watu hawakuwa chini ya 7,000. Ilikuwa anapita na wapi?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni malalamiko yao kwenda kwa viongozi wao sio sahihi.
Sio sahihi, kwa sababu Simba wamesema mwaka jana tunakwenda kujenga timu. Na hapo ndo utagundua Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi wanaopenda vitu vya bure Afrika.
Tumia.
Na akiondoka Mangungu leo kwa kelele hizi, wakamuondoa Mangungu wanachama, Chagamba tunachukua bingwa misimu mitano mingine.
Unamaanisha nini? Mbona kama kuna picha unaileta hivi?
Msilangalaga.
Bwana, nimekuja kumtembea ndugu yangu mzee wa hapa Mr. Colin Makawila. Ndugu yangu ema.
Kwema ndugu yangu.
Shari.
Kumekucha, tunashukuru.
Ndio.
Tuko tayari na nikitoka hapa saa hizi na kwenda kupanda boti naelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuungana na El Saidi
Finali ya leo. Yule. Ndio.
pamoja na GSM na Arafat Haji kwa ajili ya kwenda kumfunga Singida, ndio kilichobakia.
Kwenda kuchukua zako kombe lako la tatu.
Hili itakuwa la 8 sio la 3.
Asi msimu huu
Msimu itakuwa la 4. Silichukua Toyota kule, nilisaulisha bwana.
la nne. Ndio Toyota South Africa ukabeba ngao.
Sasa kikombe kama kile cha Toyota huyo mwenzangu anacho. Sikidharau kile sababu kuna watu hawana.
Ana.
Usidharau ndala wakati kuna watu wako peku. Kwa hiyo nayo ni taji, tulichukua kombe South Africa, tulichukua kombe matatu Tanzania hapa, mawili Tanzania. Leo tunakwenda kulichukua la 3.
Maka
Na ndio maana hii finali tumeenda kuipeleka Zanzibar kwa sababu kule ni sehemu ambayo kuna watu walikosa kombe juzi tu, kwa hiyo nafikiri tutakumbusha
mnaenda kuonyesha finali inachezwaje.
sio kumaliza maneno nao pia, lakini tunahitaji tuonyeshe, lakini huwezi kumaliza maneno mbele ya Singida sababu mnyama alichukua chuma tatu pale. Kwa hiyo unavyoongea kuhusu Singida sijiaminishe tu, leo anaweza akaja akajapokea simu waka simu amezizima, wakaamua tukufanya nyangindo ikabalaa tena ngamia anachinjwa kwa marungu baada ya kusomewa, sio kashangae.
Leo tunaenda kavu kavu.
Usijiaminishe.
Makawila yule nilimwona jana pale Jangwani ni wewe au? Kwenye supu pale. Ile juzi.
Hapana, mimi nilipita pale kwa ajili ya kuangalia tu mazingira, lakini nilichokiona kilikuwa ni kitu ambacho ukikiangalia unasubutu kusema Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi Afrika.
Ile supu ya juzi ile.
Yes, kwa sababu kama alipungua wale watu hawakuwa chini ya 7,000. Nilikuwa napita naelekea Kigogo kwa tajiri yangu mmoja, nikakuta makundi ya watu, lile eneo lote la Kaunda limejaa watu, lakini haitoshi mpaka huku kwa unaelekea kama kwenye transporter kuna watu wamejipanga foleni kusubiria supu wa ngamia. Na 99% watu niliowakuta pale ni mashabiki wa Yanga. Sasa ukiangalia wingi ule na ile siku yenyewe ilikuwa ni siku ya kazi, sina shaka kusema Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi Afrika. Lakini tatizo liko sehemu moja tu Chagamba, linapokuja swala la kuiona Yanga kutumia pesa,
Wapi? Wakiona Yanga wakutumia.
hapo ndo utagundua Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi wanaopenda vitu vya bure Afrika.
Ikishakuja tu kwamba utoe.
Mimi Chagamba, maneno yangu mara nyingi nachukua mifano kwenye Biblia, nachukua mifano kwenye msafu na maneno ya zamani ya Torati na changanya changanya na maneno ya Swahili, ndio nakuja kuzungumza na maiki hivi. Kwa mfano ule niliona pale juzi, Yanga tuna uwezo wa kushinda tuzo ya mashabiki wanaojaza zaidi viwanja Afrika kama tutaamua kwenda viwanjani na kutumia pesa. Lakini ndio tushazoea bure.
Hivi unahisi kwamba kosa ni nyie au uongozi uliowazoeza hivi?
Nafikiri uongozi nao wanacho cha kujifunza. Kwa sasa hivi level ya timu yetu maana yake inatakiwa tuikuze brand kibiashara. Kama tunataka tuikuze brand kibiashara, kiingilio cha Yanga kisiwe chini ya 5,000 kwenye mechi yote ile. Wanataka kuja waje, ambao wanasubiria supu ya ngamia waje kula ndio wajazane, wacha waendelee na kuwa na mentality. Sisi ambao tunapenda mpira, kwa sababu sisi ambao tumetoa mchango kupatikana ile ngamia, hata tulikuwa na muda mwingi wa kukaa pale. Kwa sababu sisi kazi yetu tulishaifanya, tukaachia wale ambao kuna mtu anakuambia katoka Tabora kafuata supu Chagamba.
Wacha wewe. Nimemsikia.
Sasa kama mtu katoka Tabora kafuata supu, hapa Dar es Salaam kuna wakazi wangapi? Zaidi ya milioni 7. Tufanye 100,000 tu anapenda Yanga. Tukiamua kwenda watu 70,000 uwanja utatosha.
Pitiliza sasa.
Unazungumza kwenye takwimu Yanga huwezi kukosa watu milioni hapa Dar es Salaam kwenye milioni 7. Lakini watu watakuwa 60,000 wanaenda watu 40,000, watu 30,000. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kuhudhuria uwanjani hasa vinavyotakiwa viingilio. Sisi tuambie bana leo bure. Kama kwa mageti waje tutavunja kama mageti ya kwa wazi.
Lakini ukituambia kiingilio shilingi 5,000, hili mashabiki wa Yanga wakiwa wanaendelea kulipinga kwa kupambania uchawa wao watakuwa wanapoteza muda tu. Umeona hao wenzetu Simba Sports sasa hivi kwenye mazingira magumu. Lakini leo kuna mechi ya shirikisho ya mechi ya Afrika, Simba atakuwa 60,000 wangeenda pale. Pamoja na shida zote wanazokutana nazo. Lakini sisi tulikuwa tupo kwenye kilele cha furaha. Kwa sababu sasa hivi unazungumza Yanga, mimi kila baada ya siku tatu nakupima sukari, kila baada ya siku tatu.
Ispande.
Haya ndio ugonjwa hatari na nafanya mazoezi makali sana, unanijua ndugu yangu bana. Kwa sababu furaha nilionao sasa hivi unaweza ukashangaa na pao namba iko 120. Game over.
Makawila, baada ya kumfunga mtani nimeona kuna vikao vingi hata hapa muda huu.
Yes.
Kuna vikao Mwembe Yanga hapa.
Vikao vya piga kelele. Hivyo ni vikao vya piga kelele ambao hawajui maana mchezo wa mpira ni nini. Na Chagamba, unajua mpira unatengenezwa kwenye mazingira ya kiufundi.
Kivipi?
Mazingira ya kiufundi ambayo watu wengi huwa wanatamani hawezi kupatikana kwa msimu mmoja. Lazima watu wachukue muda kidogo. Simba wamesogea, nilikwambia siku ile, kwenye kila eneo ambalo walikuwa wanalipigania, ukenda kwenye sayansi ya mpira. Lakini ukirudi kwa piga kelele, hawa ni watu ambao wanachukia mafanikio ya timu nyingine. Sio wanataka mafanikio ya Simba. Kama wanataka mafanikio ya Simba, elezea Simba mwaka jana alikokuwa na hapa leo ilikofika. Sio kupiga kelele tu kwamba kiongozi aondoke, kiongozi aondoke. Hawa ni watu ambao wewe saa hizi ukiajira BBC, yeye kama kwa kituo kingine cha online alalamike. Hata kama bosi wake ameongeza mshahara. Mbona Chagamba kwa BBC? Lakini wewe si ulikuwa unalipa shilingi 7,000, leo umeongezewa imekuwa 10,000. Mimi nimekosea wapi?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni malalamiko yao kwenda kwa viongozi wao sio sahihi?
Sio sahihi, kwa sababu Simba wamesema mwaka jana tunakwenda kujenga timu, na kwa tajiri akaonyesha signing ambazo zimeonyesha kuifanya Simba itoke pale ilipokuwa na kusogea mbele. Sasa unataka mtu afanye nini tena? Hebu mimi nataka niulize viongozi. Nataka niulize mashabiki wa Simba. Leo Murtaza Mangungu afai kwa sababu gani? Wewe umesikia mgogoro wote wa matawi ya Simba?
Hapana.
Timu ina amani. Matawi yote yameungana hapo kitu kimoja. Swala la kukosa matokeo kwa Yanga halitaondoka kwa kuondolewa Mangungu. Litaondoka kwenye kuendelea hapa timu ilipokuwa, ijengwe tena kuendelea mbele, sio kumuondoa Mangungu. Leo akija mwenyekiti mwingine, hiki kilichojengwa leo kilichopo hakitakuwepo tena. Ataanza tena moja kujenga timu kuelekea mbele, kwa sababu Mangungu kumbuka, akiondoka hapa hawezi kuondoka Mangungu tu. Watu wanashangaa Mangungu ana kijiji chake pale na yeye tayari kishajiwekea.
Kwanza kutoka na kijiji chote.
Sasa kama Firauni alikuwa na watu, Mangungu anakusaje watu pale? Lazima Mangungu naye kuna watu ataondoka nao. Na akiondoka Mangungu leo kwa kelele hizi, wakamuondoa Mangungu wanachama, Chagamba tunachukua bingwa misimu mitano mingine.
Unamaanisha nini? Mbona kama kuna picha unaileta hivi?
Msilanganaga mbali mpaka akae sawa. Kwa sababu Mangungu ataondoka kinyume na katiba uje. Kama akiondoka kinyume na katiba.
Ndio.
Na wasija wakashangaa wenye mpira wao nao wanamjua Mangungu ndio kiongozi pale. Wao acha apige kelele, lakini wenye mpira wanamjua Mangungu kama kiongozi.
Kwamba watakuja kuuliza mbona kiongozi hamna?
Kaondoka ondokaje? Kwa hiyo Mangungu huruma yake aseme jamani, niliamua mwenyewe kujiuzuru, nilikuwa na homa ambayo kupona nilikuwa nachelewa, nilikuwa na siwezi kusimamia kazi za klabu. Lakini akisema ameniondoa miaka 10 hawamo.
Hamna wasiwasi. Au mnawakia kwamba akiondoka atalitoboa puto kwa pembeni.
Usitoe password. Itaongea off mic maneno mengine.
Hiyo tuongea off mic.
Tunaongea habari za on air, lakini kuna habari zingine. Ni kiongozi bora huyu Chagamba ambaye anaweza kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Mimi nafikiri wanahitaji tu uvumilivu na muda wa kujenga timu yao. Ningeweza kuwa na matamanio kama walionayo wao, lakini mara nyingi nimekuwa nazungumza mashabiki hukosoa kulingana na level ya ufahamu wao wa mchezo wa mpira. Ndio maana unakuta tunapishana pishana. Leo ukinisikiliza mimi ukanihoji na ukaenda kumhoji mtu kama Mnandi utapata majibu. Yeye atazungumza kulingana na hata mimi nilikuwa nalalamika kuhusu Yanga, malalamiko yangu hawezi kufanana na Mbangile wakati uko studio, hawezi kufanana na Shafi Dauda, ni kwa sababu uelewa wetu wa ufahamu wa mchezo wa mpira unakuwa ni tofauti.
Na ya kwako.
Kwa hiyo mimi nitazungumza kwenye level yangu na uelewa. Ndio maana nazungumza pa kusema kwamba Simba wanachukia mafanikio ya Yanga, lakini hawachukii kwa timu yao haijengwi. Timu inajengwa sababu ukitoa misimu mitatu iliyopita, msimu mwaka jana ndio wameonyesha kabisa wako serious kwenye signing zao. Walikwenda kuwachukua ma MVP wa ligi mbalimbali wakawaleta hapa, ambao pia tumeona impact zao. Leo unazungumza Simba kwenye ufungaji bora wapo, unazungumza Simba kwenye kinyang'anyiro cha ugombaniaji kipa bora wapo, unazungumza Simba ambao kwenye uchezaji bora yupo mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye kategori kuchukua tu ndio itakuwa ngumu kwa sababu kuna jini lile ambalo kakutana nalo. Lakini mwaka jana hauwezi kukutana nazo hizi kwenye Simba Sports wala mwaka juzi. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yao unaona ni wachezaji wamekuja na vipaji, lakini hawawezi kufanya vile vitu ambavyo watu wanahitaji kwa msimu mmoja. Unamzungumza Pacome Zouzoua ambaye sasa hivi ana msimu wa pili Tanzania, tayari ameshafahamu ligi ya Tanzania, anamjua Denzel Trainer yuko wapi, akafanya mazoezi binafsi kwa ajili ya kuja kumnyonga mnyama. Kwa hiyo huwezi kufananisha Wanachokifanya Yanga leo kije Simba kwa msimu mmoja, hiyo itakuwa sio sawa.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba malalamiko tunawasikia ni kwamba hawa wanaolalamika wanachukia mafanikio ya Yanga.
Yes. Wanachukua mafanikio ya Yanga na ile level yao ya uelewa wa kile wanachokizungumza.
Kivipi? Sio kwamba wanachukia kwa nini wao wafanikiwe.
Hapana. Mtu anayechukia kwa nini afanikiwi, huenda kwa jirani kuuliza wewe umefanya fanyaje.
Kwa hiyo wanamaanisha kwamba waje pale Jangwani pale.
Hilo sasa unasema wewe. Mimi nimesema tu mtu wote anataka mafanikio. Huenda kwa mtu aliyefanikiwa zaidi na kutaka ushauri na vitu vingine. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele tu, maana yake wewe unachukia mafanikio ya mtu bila yeye kutaka kufika pale alipo kwa kutumia njia ambazo mwenzako atumia. Yes, na hii si kwa Simba tu. Hata Yanga wakati tunafanya vibaya, wako mashabiki walikuwa wanapiga kelele. Wewe mimi lini ushakunisikia mimi napiga kelele kwenye mic kuhusu timu kufanya vibaya? Mimi huwa mara nyingi ninazungumza kwenye sehemu ambayo ikionekana timu iko vizuri ila viongozi hawatimizi wajibu kwenye kulielekea jambo. Kwa mfano, kwenye mechi hii ya mwaka jana nimesema mpaka Yanga tuingie robo ndo nitaacha kuiongea. Lile tukio la Yanga tunafanya mazoezi pale ya kujiandaa kucheza na MC Alger. Viongozi wao wanaandaa mazingira yao huko ya kwenda kuchukua majimbo Kigamboni na wapi. Ile sasa kwa piga nyundo kwa sababu lile hata kama nchi na Yesu anasimama hapa, mimi namwambia anaweza kukataa kama kufanya alifanya kitu ambacho sio sahihi.
Kwamba linakuumiza mno.
Yes, limetumiza sisi, alikuwa sahihi kwa upande wetu kwa sababu Chagamba Afrika Mashariki sasa hivi hakuna timu bora kama Yanga. Tukishindwa kufika robo, tushindwe basi kwenye mazingira ambayo nje tumejipanga, tumeona viongozi wametimiza wajibu na ndani tukishindwa hapo sisi mikono juu, kwa sababu hatuwezi kushinda kila mechi. Lakini ikionekana viongozi kuna hawajatimiza majukumu yao, kwani tusiwaambie? Hawa sio maibilisi, sio mashetani hawa. Hawa ni wanadamu ambao wameumbwa na mioyo kama sisi. Lazima tuwakumbushe ili kesho kutwa wajue nini cha kufanya kwa mashabiki wao. Na mimi ninakwambia moja kati ya uongozi ambao unachukua muda mwingi kusikiliza maoni ya mashabiki ni uongozi wa Young Africans. Kama mpaka mtu mzee wa Topolo anasikilizwa bwana Chagamba, mtu anavaa miwani kumbe bado anasikilizwa. Hawa wenzetu shida yao ni moja tu, labda hiyo akilalamika anaweza kuelewa. Viongozi wao hawachukui muda mwingi kusikiliza mashabiki.
Mashabiki
Kwa sababu Chagamba, shabiki maneno yake 20 yanaweza kwa wenye manufaa mawili. Kwa hiyo unatakiwa uwe na moyo mgumu kusikiliza. Atakupiga nyundo 50, faida zitakuwa hizi kwenye maongezi yake.
mbili.
Hapo ndo panakuwa pagumu. Na hapo ndo yani ukitaka kuwaongoza Watanzania, chukua muda mwingi kuwasikiliza wao hata kama wanaongea upuuzi. Maana mashabiki wengi wa Simba kuwasikiliza sasa hivi kwenye asilimia 90, kwenye asilimia 100, 10 tu ndo wanaongea mambo ya kimpira. 90 unaona wamechanganyikiwa kuliko kufungwa mara 5 na nini. Anacheka.
Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe zile 90 ni kuchanganyikiwa.
Mimi naongea vitu serious wanacheka. Bila shaka. Na ndio maana mimi nasifia mashabiki wa Simba wale wakubwa wakubwa kina Kemzi Wanda, kina Miko Kisugu walivyokimbia mike siku ile. Wewe Chagamba famasiala nini? Yanga anakufunga mechi 5 mfululizo na famasiala jambo hilo.
Sasa huoni kama wako sahihi kwenye kile wanachokizungumza?
Ukija kwenye level ndio maana nakwambia ni husuda. Kwenye hasad wako kwa sababu ni husuda. Usiku wanasema kwa nini Yanga tufunga mara 5? Bila kuangalia Yanga alifanya fanyaje akatufunga mara 5. Yaani maana wangeangalia kwa nini Yanga anatufunga mara 5. Sio kusema tu, kwani umetufunga? Chagamba mimi napaka umezuzwa wewe na nani?
Mpanzu.
Mimi napumzisha Max Nzengeli na Tabudoza, Didier Drogba Afrika, Clement Mzize. Wewe na nani? Lazima vitu hivi watu wajifunze na tuzungumze kweli.
Ni nyingi tu barabara kubwa huko.
Afrika hao.
Unaona
Umeelewa sasa? Hao ndio Afrika sasa.
Kupata.
ya tumekula ngamia, tumenenepa.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.
Mjomba,